GAUCHO, nataka kuambia hivi GAUCHO, wewe GAUCHO, kijana ya Jifaji. GAUCHO, mdomo yako ziba. Ziba kama bakuli. Matusi ni kitu baya sana. Huyu kijana ameishi kutukana jamii ya Wakikuyu. Ameishi kuongea mabaya sana kuhusu Wakikuyu kwa sababu ya Raila Amolo Odinga.
Babake ameenda.
Na saa hii vile maneno imehappen kama hii. Saa hii vile analia hivi juu baba ameenda. Watu wangekuwa wanasema na yeye saa hizi kumwambia pole ni kina nani? Ni Wakikuyu. And I'm even very sure. Ukienda kwa kaunti ya GAUCHO saa hizi, utapata kuna Wakikuyu kadhaa bado wamemwambia pole bro kwa kupoteza baba, si ndio? Lakini wakati alikuwa anamtukana juu baba alikuwa anasema Wakikuyu sijui ni maumbwa, Wakikuyu sijui ni this and that, sijui Wakikuyu sijui ni wezi, sijui Wakikuyu mnajipenda sana. Kwani ile nyumba analalanga ni ya nani? Si ya Mkikuyu? Ile TV ambayo ilitangaza Raila amekufa ni TV ya nani? Si ya Mkikuyu? Mabasi anapandanga akienda kwa huko sijui Mabere, sijui Mabere huko. Ni ya nani? Si ya Kikuyu? Tuache ubrainer. Tuache nini? Ubrainer. Na GAUCHO nakwambia GAUCHO. Hata kama tunapigaga hii siasa, isifike hiyo level. Siasa ya ukabila hiyo nakataa. Nakataa kabisa GAUCHO. Tame your tongue. Na kwa sababu wakati ule ulikuwa unatukana jamii ya Kikuyu ni kwa sababu ulikuwa unaona Raila amekuzunguka hapo na wakora wengine hapo wanapenda matusi. Juu wao unaona hata ukiwekelewa makesi watakutoa hapo juu ya DM iko na maloya. Unaweka kama mbwa ya kubweka tu unataka unatukana watu. My dear friend, unaweza lindwa lakini ujue kuna Mungu, unasikia? Hata Mungu anaweza kuchukua vile huyu Raila amechukuliwa. Sawa? Watu wajifunze kuheshimu watu bwana. Watu wajifunze kuheshimu watu. Unaona hii siasa ya ulimi hii mbaya mbaya. Tuachane hiyo siasa ya ujinga. Siasa ya matusi ati ni kutoka juani wa kabila fulani. Hatuwezi enda hiyo barabara. DRC Congo ilifuata hiyo njia. Sasa wako wapi leo? Ni hizo upuzi upu. Kwa hivyo wewe GAUCHO. GAUCHO, mimi nakuaddress and I'm addressing you as a man with two testicles and my scrotum included. Learn to speak maturely. Kama hukuenda shule, ati wewe I mean, miti wako ni Sudi. Ndio watafutia vile mtapata bursary ya free through ile nyota yenu ya program ya Kasongo. Mwenda shule. Mwenda shule kwanza mpata knowledge, wisdom. But sometimes when you appear in a camera and you purport to be a leader, speak wisdom. Na GAUCHO, nitakupeleka shule for free. Kwa sababu shida yako unapayuka sana. Saa hii baba ameenda, what next? Si hata umebwaga, utarudi ghetto tu.
Na Samuel.
Atarudi ghetto. Kasamweli Kasabwenye masuti. Nimeona leo unasema Rigathi Gachagua ati alituma goons, wakasema Ruto must go. Wako Karen. Na wao wenyewe wanajifanya hapa wanaomboleza. Mpaka mko na audacity ya kuwekelea watu kifo cha Raila mambo ya siasa. Ya kusema Rigathi Gachagua amesema nini? Ati Ruto must go. Rigathi Gachagua leo kila mtu ameona kwa mtandao. Ametuma condolence yake. Ukweli si ukweli? Mimi mwenyewe nimeisoma from A to Z. Na ukiona Gachagua ameandika page mbili ya condolence, it means that alikuwa na vacuum. Alikuwa na space ya Raila kwa roho yake, si ni kweli? Na alikuwa na mheshimu. Halafu ngulusu mwingine hapa na masuti hapa na manywele mrefu zinakaa za afro, anaenda kupayukia watu kale ni kusema Rigathi Gachagua amesema Ruto must go. Watu wanapenda kuweka siasa mahali hakuna. Na nakwambia wewe Makauro, wewe Samuel, kwa sababu wewe kwanza ni msaliti wewe. Hata wewe ukicheza utafuata hiyo njia ya Chebukati. Mungu atakuondoa wewe. Jua hata ni msaliti mwingine. Aka mshenzi alikuwa anakimbia hapa street. Na nipigania jazi na makoti siko na sliti hapo zikaanza kunegotiate dolari. Wewe, Kasabwenye. Hata wewe koma. Ukome kwa siasa Rigathi Gachagua, mkalishe upuzi huko mwende mpange nyumba yenu vile mtakuja kwa siasa.
Message to Junet Mohamed.
Lakini siasa mzee kwa matanga, sawa? Shame on you.
Haya, order, order, order tafadhali.
Message to Junet.
Order.
Achana huyo, siwezi ongelea mjinga huyo.
Kalonzo.
Order.
Ni pia wengine nafasi pia.
Imechukua 13 minutes.
Buya power. Buya power.
Power.
Kalonzo power kwanza ya Kalonzo ni Kalonzo power.
Power.
Kalonzo power.
Power.
Kalonzo bwana, my sixth. Wherever you are, I feel you are safe. Ni vizuri unitumie tu ka message. Uni update how you are doing there. Usitumie sindano wengine huko.
Ako wapi?
Sasa uko na maadui wengi sana ako UK. Na hata ameomboleza baba akiwa ametuma condolence yake akasema mzee alitembea naye kwa siasa akamwacha na vidonda na vitu kama hivyo. Na kwa kweli Kalonzo nakubali mzee alikuwa na vidonda. Lakini kwa sasa tu msamee. Unajua usiposamee ndugu yako hata wewe pia hutasamehewa, si ndio? Kwa hivyo nasema Kalonzo, samea huyu ndugu yako. Forget about the past, sawa? Let's focus on 27. Kwa sababu najua hii kitu inakuja kama risasi, inasha kumulika tayari. Na Kalonzo, wherever you are, nakuambia hivi, kitu inakuangalia hivi kama risasi na kama ile msenge ya ule mzee, kitu inakuangalia. Kwa hivyo Kalonzo, be a man enough, kaza kamba, kaza kamba Kalonzo. Hata wakileta maendeleo pusi pale kuja kudanganya Wakamba, my dear friend, Ukamba unajua si hatupangwingu, si ndio? Tunapokea maendeleo na bado tumwambia one time jioni akipanda mangari zake akirudi mandege, sawa? Sisi tunakuja tuangalie maparachute zikishukisha watu, tuangalie madrama huko, mtu entertain serikali, tu entertain for free na tukule pesa na tuseme mambo ni one time.
Mimi na one time.
One time. One time.
One time.
Form ni ndole. Hata Moi mwenyewe.
Mimi nataka ndege.
Moi alikuwa anasema siasa yake ya KANU tingiza kido. Kwa hivyo Moi alianza one term kitambo. Sema unajua hivyo. Kwa hivyo hata KANU Gideon Moi kwa one term. Si kidole ndi KANU. Tingiza kido.
Mimi niko na maombi.
Na si kwa Gachagua ni tingiza kido. Kwa hivyo si ni one term yote. Kwa hivyo Kasongo hana chake, si ndio? Na wewe sio kabila yangu, si ndio? Ni Ruto anatulisha? Ni Raila anatulisha? Ni nani? Mimi ndio anatulisha? Mimi na watu najua vile tunaishi. Kwa hivyo hao watu wache wabwage. Wakikufa msijine mkilia. Mnafaa mweke sherehe. Ni Mungu anawaondolea kisirani. Shetani wanaenda kwa mashetani wenzao. Nyinyi mnalindwa na Mungu bwana. Ndio? Mnalindwa na Mungu. Na tuko hapa si wenyewe, sisi kwa sisi tusaidie. Endeni mtafuta tabu la sahihi mwanze sherehe. Holiday imeanza. Holiday imeanza. Bulldozer ni fire, si fire. Bulldozer ni fire, si fire. Bulldozer ni fire, si fire. Tunasema wabwage wabwage.
Jomo Kenyatta kwamba kuna kijana anaitwa Albert alitolewa kwa nyumba akauliwa Nairobi. Raila Amolo Odinga, ukifika fikisha message ya Boniface Kariuki. Ambia Boniface Kariuki Gen Z wanakupenda na Gen Z bado wanakukumbuka. Wanabunge power.
Power.
Wanabunge power.
Power.
One, mimi kama Jonde 45.
Hebu kuprotect.
Wanabunge oye! Wanabunge power.
Power.
William Ruto.
William Ruto.
Mimi ndio Jonde 45. William Samoei Ruto. Mimi ndio Jonde 45.
Yes.
Kijana ya Gachagua mwenyewe. Na sisi kama watu familia na watoto wa Gachagua tunaomboleza mazishi, ni mazishi ama matanga?
Ni
Tunaomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga.
cha mwenda zake.
Na sisi tumesema Raila, ukiwa na Ndhindo Matiba, Anyona, wakina Kennedy nani Martin Shikuku, wakina James Aggrey Orengo, wakina Paul Muite, mulipiga na Paul Mwangi, Martha Karua, mulipigania hii nchi. Na kulikuwa na Mkamba mwingine alikuwa anaitwa Mulinge.
Mulinge. General Mulinge.
Mulipigania hii nchi. Na kwa sababu Raila, hata kama hiyo percentage yenye ulifanya 10%. I respect you. I respect your love being.
Yes.
Lakini si wewe peke yako umekufa Kenya. Kuna watu wengi wamekufa. Sasa Raila, tafadhali, mimi nataka nikutume Raila Amolo Odinga. Ukienda heaven, ukifika mbinguni, ukikutana na Mwai Kibaki, ambia Mwai Kibaki William Samoei Ruto amekula sha. Raila, nataka nikutume tena. Ukifika mbinguni, ukikutana na mtu anaitwa Jomo Kenyatta, manake Jomo Kenyatta alisema tutapigana na vitu tatu: ujinga, afya na nini ingine, na umaskini na ugonjwa. Sasa sisi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, ukifika mbinguni, ambia Jomo Kenyatta ugonjwa bado inasumbua Wakenya. Raila Amolo Odinga, ukifika mbinguni, tunakutuma ambia Mwai Kibaki kwamba Ruto aliacha mambo na Vision 2030. Raila Amolo Odinga, ukifika huko mbinguni, ambia Mwai Kibaki kwamba you started free primary education and free secondary education, but William Ruto has reduced the capitation of education from 22,000 to 16,000. Raila Amolo Odinga, ukienda huko mbinguni, the blueprint yenye Kibaki aliacha ya kujenga madams, enda waambie Kibaki, Ruto alikula madamu zote, hakuna damu inaenda Kenya.
Hata Kimwarer na Arror.
Raila Amolo Odinga,